Ebana, mambo vipi? Ni siku chache tu tangu pale Harmonize alivyozidi kutrend katika mtandao wa Spotify na kuzidi kusikilizwa na wasikilizaji wengi sana, na sasa basi shambulio hilo hilo basi limehamia katika mtandao wa Boomplay. Katika mtandao wa Boomplay basi amekuwa na album mbili ambazo zimeshikilia nafasi ya top 10 album ambazo zinasikilizwa zaidi katika mwaka huu. Bana, albamu yake basi ambayo tunajua ni kama Made for Us na High School zote ambazo star wa muziki huyu ambaye tunamjua kama Rajabu Abdul kutoka katika lebo ya Konde Gang zimezidi kutikisa na zimeingia kwenye chati ya top 10 za Tanzania. Kwa kifupi, Harmonize ameutawala muziki wa Kitanzania sasa hivi kwa pasenti kubwa sana. Tunaweza kusema kwamba pasenti ya asilimia 60 ya muziki wake unasikilizwa na Watanzania wengi ambao wanafuatilia Bongo Flava. Lakini katika Boomplay basi wasikilizaji wengi sana wamezidi kumfuatilia kulingana na kile ambacho anakifanya katika muziki wa Tanzania, kutoa ngoma ambazo ni kali, lakini pia kufanya matamasha tofauti tofauti katika nchi za wenzetu. Lakini pia katika swala zima la katika mtandao wa Boomplay basi pesa ambazo zinapatikana katika mtandao huo basi yawezekana kwa hivi sasa basi zikawa zinaleta manufaa makubwa sana katika lebo hiyo ya Konde Gang. Lakini pia ile Single Again basi imezidi kumtambulisha katika mataifa mbalimbali na katika mitandao ya kijamii mbalimbali. Kadri wazungu wanavyozidi basi kufuatilia mziki wake, basi wanafuatilia pia mziki wake wa nyuma ambao alishaufanya katika kipindi cha nyuma, ambazo nyimbo ambazo zimeenda viral katika mtandao wa Spotify, basi nyimbo yake ni nyimbo ipo katika listi ya zile nyimbo 10 ambazo zimeenda viral katika mtandao wa Spotify, na sasa hivi top 20 pia nyimbo yake pia ipo ambayo Single Again ya kwake Harmonize imezidi kufanya poa katika mataifa tofauti tofauti, na hivi sasa tunavyoongea basi inazidi kusikilizwa katika chati tofauti tofauti huko duniani. Ebana, mimi sina la ziada kwa muda huu, nikutakia wakati mzuri wa vipindi vijavyo. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.